Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Leo Desemba 5 mwaka 2017 kumekuwa na taarifa iliyopita kwenye mitandao ya kijamii ikidai kuwa naibu katibu mkuu wa CHADEMA na mbunge wa Kibamba John Mnyika amejiuzulu kwenye nafasi yake hiyo. Ayo TV imefanya mawasiliano naye John Mnyika ambaye amekanusha na kueleza kuwa taarifa hizo hazina ukweli wowote. Kabla ya kukanusha taarifa hiyo ilisomeka hivi: taarifa kwa umma kujiuzulu nafasi ya naibu katibu mkuu bara. Napenda kuutaarifu umma wa Tanzania kuwa kuanzia leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2017 nimejiuzulu nafasi ya naibu katibu mkuu wa CHADEMA kwa Tanzania bara ili niweze kupata muda wa kutosha kuwatumikia wananchi wangu wa jimbo la Kibamba kwa ufanisi zaidi katika nafasi ya uwakilishi kama mbunge wao. Nakishukuru chama changu kwa kunilea na kunijenga kwenye uongozi imara katika nafasi mbalimbali tangu kurugenzi ya vijana na hatimaye naibu katibu bara. Kutokana na majukumu ya kibunge na hasa kipindi hichi ambacho demokrasia inahitaji kupiganiwa kwa nguvu kubwa zaidi, nimeamua kupumzika nafasi yangu ya naibu katibu mkuu bara ili nielekeze nguvu kubwa zaidi kwenye ubunge na pia kutoa fursa kwa wanachama wengine ndani ya CHADEMA kuweza kuonesha uwezo wao wa uongozi katika nafasi niliyoiacha. Hii itasaidia kukuza ukubwa wa jeshi letu na pia kutekeleza kwa vitendo dhana ya mtu mmoja kofia moja. Asanteni. John John Mnyika, mbunge wa Kibamba. Kwa taarifa zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Ayo TV, na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV Updates, mimi ni Janet Mesomapya.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.